MUHIBU Kanu, wewe ni mtu wa mpira. Mimi haijanishangaza wewe kukuona hapa. Kilichonishangaza kwamba umetoka bara umekuja katika mchezo wa fainali. Kitu gani kimekuvutia kuja hapa?
Cha kwanza si kuja tu kwenye fainali. Kesho timu ya Singida Fountain Gate tuna mechi ya mshindi wa tatu kule Tanga na wenzetu wa Azam. Lakini kwa heshima na kwa ukubwa wa pekee wa mechi hii ambayo inachezwa leo, imebidi nije hapa kwa sababu tunaamini kabisa Zanzibar ni sehemu ambayo ina vipaji vingi sana. Ninapozungumza ligi ya Zanzibar iliyoisha, ligi hii iliyoisha juzi hapa, tumechukua wachezaji zaidi ya 4 wako kwenye kikosi chetu, wako pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa bado kuna product tunaweza kuipata kutoka Zanzibar na tukaisogeza Singida kaenda kutusaidia kwenye michuano ya kimataifa na hata ligi kuu msimu unaokuja.
Umeiona mechi nzima kwa upande wako, unaweza ukaizungumziaje kwa Hard Rock na Coastal Union City?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri kabisa, ushindani ulikuwepo. Ukiangalia ni timu ambayo inatoka chini na kuja juu, kuna vitu ambavyo watafanyia kazi, lakini unaona kabisa kwamba ile individual skills zipo, walimu kuna kazi wameifanya, vipaji vinaonekana kwa siku zote. Mchezaji unamtoa chini hapo unatengenezwa kuja juu, na huko juu ndio anapenda kuwa mchezaji mkubwa. Wakina Ronaldo, wakina Messi, wakina Chama hawakuanza kuitwa wakina Chama au wakina Mayele, wakina nani. Kuna mahali walianza watu wakaona, wakaleta juu, wakatengeneza, na leo wako wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hata hawa pia naamini siku sio nyingi watakuja kuwa wachezaji wakubwa kwenye nchi hii.
Sawa, mchezaji gani amekuvutia kwa upande wako kwa vikosi vyote viwili?
Wachezaji kuna vitu vingi vimenivutia, nitashinda kusema kwa sasa hivi, lakini document ziko hapa, data ziko hapa, nitapeleka kwenye technical nenda kufanyia kazi, waone cha kufanya.
Sawa, na hongera bwana kuungana na Nasma Mwalami kwenye timu yenu kutokea TV3.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana, kila la heri kabisa.